Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Utafiti wangu juu ya BUSTANI ya EDEN. Makala hii imeandaliwa, kuchunguzwa na kuandika na Ngalima Arbashir. Kwanza naanza kukuuliza, kwa nini maeneo ya Afrika ya Mashariki yamejaliwa sana kuwa na mbuga za wanyama, mito, misitu na milima, bila kusahau vitu kadha wa kadha? Vitu vyote hivi vimekuwa ni vya asilia sana, na kwa kila mtu imekuwa ni kivutio kikubwa sana kuvishuhudia, na watu hutoka mbali kabisa kuja kuviangalia vitu hivi. Huenda hapa Afrika ndipo Nabii Nuhu alipotokea kuelekea katika milima ya Ararati huko nchini Uturuki. Na hii inaweza kunithibitishia kuwa kutokana na watafiti wengi sana wamepataja milima ya Oldupai kuwa ndiyo kitovu cha binadamu wote, na hata binadamu wa kwanza alitokea huko. Na tafiti nyingi sana zimesema pale katika kisiwa cha Mafia kuna mji wa kale sana ambao ulizama ndani ya bahari ya India mara baada ya maji mengi sana kutokea hapo. Ili pia linanifanya nione kama kuna chanzo cha bustani ya Edeni hapa Afrika. Japo kuna nadharia nyingine inasema kwamba kwa mujibu wa shule hii unafikiri Nuhu aliishi maeneo ya ukanda wa Ziwa Chad, wakati huo ambapo jangwa la Sahara lililojulikana hapa leo ilikuwa ni nyevu sana, yaani eneo hilo lilikuwa ni lenye majimaji, huku maji ya mto Nile ukiwa ni mpana katika eneo hilo. Japo nadharia zingine zinasema kwamba kwa mujibu wa shule hii ya ufikiri, Nuhu aliishi katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Chad ambao kwa wakati wa sasa ndipo jangwa la Sahara lilipo. Kipindi hiko eneo hilo la Ziwa Chad lilikuwa ni nyevunyevu sana, yaani eneo lenye majimaji, huku mto Nile ukiwa ni mpana zaidi katika eneo hilo. Eneo hilo aliishi na kutawala Nabii Nuhu ambalo liliitwa Bono katikati mwa Afrika. Ngoja nitanue kidogo hii. Madai haya ni kuwa hadi sasa wala haijulikani asili ya Nuhu ilikuwa wapi, na wala haijajulikana sehemu sahihi kabisa safina hilo lilipotokea, kwa sababu watu wengi wametofautiana na kuhangaikia katika maeneo hayo ambayo si sahihi. Kila mmoja ametaja sehemu yake husika kwa nadharia zake. Baadhi ya machapisho yanadai kuwa Nuhu alikuwa ni mtawala wa eneo la Kinilotiki katika maeneo ya Sahara. Kwa mujibu wa shule hii ya ufikiri, Nuhu aliishi maeneo ya ukanda wa Ziwa Chad, wakati ambao jangwa la Sahara kama nilivyotaja hapo juu lilikuwa katika eneo la unyevunyevu sana. Kwa mujibu wa wanahistoria wa Kiafrika, wao walisema kwamba Nuhu aliishi na kuendeleza maisha yake katika milima iliyofahamika kwa jina la Armen, yani mlima Men kwa jina la Kiafrika. Mlima wa Men ndipo safina ya Nuhu hapo ilipotia nanga. Haya si maneno yangu, ni maneno ya wanahistoria wa Kiafrika. Godfrey Higgins, yeye ni mwanajiografia, naye alitoa nadharia yake ya Origin of Language, Nation and Religion. Yeye alisema kwamba Armenia inaweza kumaanisha mlima Meru, na akatoa nadharia zake tofauti tofauti kwa kuziunganisha herufi zake tofauti tofauti. Yaani alianza A plus R, hapo akaweka ER, men, alafu mwishoni akaweka IA, yani mlima Meru. Wakati wengine wao walisema mlima huo ulikuwa unafahamika kama mlima Meni. Hivyo bwana George Higgins yeye aliamini kabisa kwamba Nuhu alitokea katika milima ya huko Arusha ya sasa. Kwa mujibu wa bwana David Wensley, yeye alisema Huenda Nabii Nuhu alitokea katika taifa la Chad, huko katika mlima Men. Ni maili takribani 230 mpaka kufika huko. Na kama mnavyojua, Meru ina sifa nyingi sana ya kuwa kitovu cha utu wa ubinadamu. Si mbali sana kijiografia na bonde la Oldupai. Pia Meru na mabonde yake yote yenye maeneo ya misitu, miti, mifugo na akashia. Hii inathibitisha kwamba binadamu au hii inathibitisha kwamba Nabii Nuhu aliishi katika maeneo hayo. Vile vile kuna mimea kama mikangazi, mizeituni, mitende na hii inaweza kumea katika eneo hilo. Lakini mwanatheolojia mmoja alikuja kwa kufafanua kwamba huenda hii bustani ya Eden sisi tumesingiziwa tu na haipo duniani. Kwa hiyo hizi ni nadharia tu za watu, kwa kuwa kama bustani ya Eden ingelikuwepo hapa duniani, kwani ndiyo ingelikuwa sehemu yenye watalii wengi zaidi kupita eneo lolote hapa duniani. Hizi ni nadharia za watu tofauti tofauti ambazo wamezitaja katika vitabu vyao na kuziweka akilini mwao kwa kuwatafakarisha watu waweze kuamini kwamba bustani ya Eden ni kipengele tu wazungu wamekitaja ili mradi waweze kututawala kiurahisi zaidi. Lakini vile vile kuna nadharia nyingine zimesema huenda bustani ya Eden ilikuwepo kweli, kwani wao walitoa na kutohoa neno la Eden kuwa hilo lilikuwa ni neno la Kiebrania lenye maana ya bustani. Ni tafsiri nyingine ya neno bustani ilikuwa ni paradise kwa lugha ya Kiingereza. Kumbe paradise ni mahali penye raha sana. Ndiyo maana watu wengine wenye kufananisha eneo hilo la bustani ya Eden ni nyika, na katikati ya Biblia takatifu linafanana kabisa na jangwa lenye chemichemi nyingi kabisa. Eneo hilo lina miti mingi na maji ya kutosha. Huenda hapa wanaiongelea sehemu inayofahamika kama Oasis. Basi mahali hapo palikuwa pazuri sana kuliko eneo lingine lolote lililopatikana katika jangwa hilo. Kwa maana pana zaidi, hapa kulikuwa na maji ya kutosha, miti mingi, pengine kulikuwa na matunda mengi sana. Hata inasadikika kuwa huyo Adamu na Hawa walitokea hapo. Vile vile turudi kwa Bwana Nuhu. Je, safina lake liliishia wapi? Huenda safina lake liliishia hapa, lakini watu wengi sana na watu wa kuchimbua mambo, wataalamu wa mambo, wao wamechimbua na kusema kwamba kipande cha safina la Nuhu kilipatikana katika nchi ya Armenia, huko karibu na nchi ya Uturuki. Vile vile wengine walisema walipata kipande cha safina katika nchi za ukingo mwa Afrika. Je, ukweli ni upi kuhusiana na suala hilo? Sisi hatuwezi kufahamu sana juu ya hilo, kwani Biblia ina mtazamo wake na vile vile wataalamu wa mambo ya kijiografia pia wana mtazamo wao binafsi. Sasa kwa maelezo hayo na mtazamo wangu hususan juu ya bustani ya Eden na kuhusu safina ya Nuhu na Nuhu mwenyewe alitokea wapi, inasadikika kabisa Afrika ndiyo kitovu cha mambo mengi sana, kwani bara la Afrika ndiyo kitovu cha wanyama wengi sana. Huenda wale wanyama aliyokuwa ameondoka nao Nuhu kutoka sehemu isiyojulikana kwa mlengo wa science walifikia katika bara la Afrika, na mpaka sasa bara la Afrika ndilo bara lenye wanyama wengi kuliko bara lolote hapa duniani. Je, unaweza ukakubaliana na mtazamo huo au una mtazamo gani kuhusiana na stori hii fupi kabisa kuhusiana na mambo matatu: Nuhu, bustani ya Eden pamoja na safina la Nuhu? Langu jina naitwa Ngalima. Hizi ni tafiti ndogo ndogo ambazo tunazifanya ili kufahamu tu mambo gani yanayoendelea hapa duniani. Bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.